Hamidu City Park nikiwa mmiliki wa Hamidu City Park, mkurugenzi Hamidu City. Tumekuja hapa kwa maana nzima ya kuona serikali inapotusupport na sisi tuje kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo pambania project ya Wizara ya Ardhi kwa mafanikio ambayo ni makubwa sana sasa hivi. Na sisi tumesema tunamuunga mkono mama, tuko naye sambamba. Na tumekuja na sera ambayo kuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tunasema tunauza nyumba milioni. Ni kweli tunauza nyumba milioni ambayo sisi tunakufanya uweze kumiliki nyumba. Unamilikije nyumba? Ndio maana tukakuambia uje ndani ya Hamidu City sasa upate maelekezo jinsi gani ya kuweza kumiliki. Sasa ni jinsi gani nyinyi wa Tanzania kuweza kumiliki, sio kununua tu. Sisi tunakuhitaji umiliki. Kuna kununua, kuna kumiliki. Kazi yetu sisi tunakumiliki, tunakuhitaji umiliki nyumba. Sasa tunakukaribisheni sana ndugu wa Tanzania, mje mmiliki nyumba. Leo tuko bungeni na tumeleta product hii hapa bungeni kuhakikisha Mheshimiwa Waziri anaweza kutimiza matakwa yake ya jinsi gani ya kuweza kurasimisha nini wanaita miundombinu ya ardhi kukaa kwenye level, sio na miradi nini makazi holela ya kumana ya viwanja ambavyo vimepimwa vizuri au miji iliyotengenezwa vizuri. Sasa Hamidu City sisi tukiwa kama wadau tumeleta hiyo programu hapa bungeni ili kuonyesha tunacho hicho kitu, ili Watanzania msije mkahisi kama hii kitu tunaongea tu kwenye mitandao. Ni kweli, njoo ndani ya Hamidu City ukajua ni jinsi gani kuweza kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park. Ni eneo ambalo kidogo bado Watanzania hawajakuwa na ule mwamko wa kuona kwa aende akanunue nyumba. Lakini sisi tunakuondolea shida kubwa sana ambao unakuja kupata nyumba ambao unakutana umekamilika nyumba ambao unakutana na hati. Kama sasa hivi tunaongea hivi tumeshapewa hati. Yaani kila nyumba yetu sisi tuko nayo tuna hati tayari. Kwa hiyo tunakupa kitu ambacho tulichokuwa nacho. Sasa Wizara ya Ardhi kama sasa hivi wanavyotengeneza kwa sekta binafsi, nao wanaweza kutengeneza hiyo mifumo ya kuweza kwa watu kuweza kumiliki. Na sisi tumechukua hiyo fursa, tunafanyia kazi ya kisawasawa na tunahakikisha tunatoa product ambazo zina kiwango bora kabisa yani. Serikali imetunga mkono kwa kweli, tumepata support kubwa sana ambayo tunaletewa umeme pale sasa hivi ambao tulikuwa tuweze kulipa pesa tuletewe umeme, lakini Mheshimiwa Waziri naye amekuja, tumeweza kuzipewa hati miliki za hati kwa haraka sana kuliko hizi siku kidogo ambazo za nyuma. Yaani kidogo sasa hivi wizara imechange, kuna maboresho ya hali ya juu sana kwa kweli. Kwa hiyo serikali inatupa support. Wanakuja kututembelea sasa hivi katibu mkuu, yani tuseme wizara yote, makamishina kwa kweli sasa hivi manispaa wanatunga mkono kwa kiwango cha hali ya juu sasa hivi. Na tunaiomba sasa Wizara ya Miundombinu mabarabara sasa na wao waje kama TARURA kuja kututengenezea barabara sasa hivi ili watu waweze kufika vizuri kwenye mradi wa Hamidu City.
Naitwa Joseph Anania Tadayo, mimi ni mbunge wa jimbo la Mwanga ambako ndiko anakotoka ndugu yangu Hamidu, mmiliki wa hii Hamidu City. Yeye ni mpiga kura wangu. Sasa leo tuko bungeni Dodoma, tuko kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi. Kwa kifupi tu tumepata bajeti nzuri ya ardhi ambayo inaakisi na inaongeza kasi kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na huduma kwa wananchi ambayo imeonekana katika wizara hii ya ardhi tangu alipoingia Waziri Jerry Slaa ambaye kwa kweli anafanya kazi nzuri sana. Sasa hapa Hamidu City nimekuja kuona mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa sekta ya nyumba ambaye moja anajitahidi sana kuwarahisishia Watanzania kupata makazi mazuri, lakini la pili anawarahisishia Watanzania kupata milki ya nyumba katika mpango wake huu wa kusema milioni 1 miliki nyumba. Mimi nimeusikiliza, nimeuelewa, na bunge likiisha ninakwenda Kigamboni kumiliki nyumba yangu kwa 1 million kupitia Hamidu City. Nimeona ubora wake na nimeona jinsi ambavyo pia inamsaidia hata yule mnunuaji kama baada ya muda mfupi unaanza kupata kipato kikubwa, kwa sababu utaimiliki ile nyumba na wao wanashiriki pia kukutafutia soko la mpangaji ambaye ataendelea kukumilikisha. Kwa hiyo naamini kukupa kukaa ile nyumba kama wewe hutaki kukaa Kigamboni. Lakini niseme nini? Hii pia ni wito kwa vijana wa Kitanzania. Hamidu City, huyu Hamidu hakwenda kuokota hela mahali fulani hivi. Alianza kidogo kidogo, akajinyima, akaweka juhudi, akafikia hapa mahali alipofikia. Kwa hiyo vijana waone mfano kwamba nidhamu inalipa sana katika biashara na kazi yote ile ambayo unaweza ukafanya katika nchi hii. Karibuni sana Hamidu City, mimi nimeona na sasa hivi nikitoka hapa ninakwenda Kigamboni kuchukua nyumba yangu.